अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। अखियों का है ये पानी बेजुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी।
Okay, basi ninakukaribisha katika sehemu ya 137 ya Love and Secret, yani 137 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti the Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Kama unanipigia kwa njia ya kawaida, basi tumia nambari ya simu ambayo ni 0621443440. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 137 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
चंदा के बिन तो हर
Amcam niye öldü biliyor musun Sevda?
Anamwambia, unajua kwa nini anko wangu amefariki?
Ölümsüz aşkım yüzünden.
Amekufa kwa sababu ya penzi langu ambalo haliishi kwako.
Ne alakası var şimdi bununla?
Alimwambia, una maana gani kusema hivyo?
Yaptığım
Inahusiana nini? Alimwambia Ali alijua kila kitu kuhusiana jinsi ambavyo nimekufanyia na alikuwa na mpango wa kuniua.
kellesini
Kwa hiyo anko amejaribu kunitetea, matokeo yake wamemuua.
öldürdüler. Sana olan oldu amca.
Amekuwa muhanga kwa ajili ya penzi langu.
Ben senin için amca sana dedi.
Sikiliza Sevda, kwa sababu ya penzi langu kwako nimemzika mjomba wangu, lakini penzi langu kwako haliwezi kufa hilo.
Anlayabiliyor musun beni?
Böyle Allah'ın belası bir sevgiyi
Amesema mimi siwezi kukuelewa, siwezi kuelewa penzi la kishetani kama hilo, na wala siwezi kukuelewa mtu kama wewe, mtu ambaye umetumia advantage ya babangu kumuua mtoto wa Ali
ederek evlen
Amcamı
ili mimi nije kwako. Ali amemuua mjomba wangu, naweza nikatumia connection zote za mjomba na nikamwangamiza Ali.
ne yapıp edip
izin verme.
Aliambia siwezi kuruhusu Ali kimpate chochote kile. Amesema mimi sitamgusa Ali,
Seni üzmemek için kendim vazgeç.
nitaacha kila kitu, sitafanya revenge na wala sitahuzunika kwa hilo. Je, Ali
Bunu öğrendikten sonra baba kendi bilir mi sanıyorsun?
akigundua siri yako hataweza kufanya hivyo kweli? Hataweza kutoka revenge?
İşte ben seni bu kadar çok seviyorum Sevda.
Mimi Sevda nakupenda sana,
Beni üzme.
usinihuzunishe. Kama mimi nikihuzunika, basi kila mtu atahuzunika.
Herkes üzülür.
Elewa hilo, kwamba Ali akijua basi lazima aje alipize kisasi. Maneno yanazidi kumvuruga zaidi Sevda, analia, lakini Yugari anataka atimize lake. Ni lazima Sevda awe mke wake. Ni hicho tu anachokitaka, si kingine. Je, Sevda atakubali?
Seninle evleneceğim.
Alimwambia, mimi nitaolewa na wewe, nimekubali,
Ama asla birlikte olmayacağız.
lakini hatutakuwa pamoja,
Elin elime değmeyecek.
mikono yetu haitagusana, hautakuja kunigusa popote pale, itakuwa ndoa tu.
Tamam.
Yugari alimwambia, basi sawa,
Kabul.
nimekubali, nitakuoa lakini sitakugusa, lakini kwa sharti moja.
Ne?
Sharti gani hilo?
Ben
Familia yako ni lazima ujue kwamba tumeoana kwa kupenda we mwenyewe na sio kwamba nimekulazimisha.
Çak.
Beni Ali ile evli biliyorlar. Nasıl
Wao wanajua kwamba nimeoana na Ali, inawezekanaje hilo?
inandıracağım onları?
Nitazija waamini. Hebu acha upuuzi huo.
Artık itiraf edersin.
We na Ali ndoa yenu ni feki. Nalijua hilo.
Peki.
Amba sawa, nimekubali, wacha iwe hivyo,
Peki öyle olsun.
Bir şartım daha var.
lakini nina sharti lingine tena.
Ben itibarlı bir iş adamıyım.
Mimi ni mfanyabiashara ambaye ninaheshimika sana, kwa hiyo ndoa yetu lazima iende sambamba na biashara yangu.
Güne uygun yapılır. Ben şüphe duymamalı.
Hakuna mtu ambaye anatakiwa nitilie mashaka katika ndoa yangu. Umeelewa hilo?
Tamam.
Alimwambia sawa, nakubali. Alimwambia vizuri,
Amcamı daha yeni defnettik.
tunamzika kwanza mjomba, alafu baada ya wiki moja tutapanga mipango ya ndoa. Tutazungumza na familia pia, tutawaambia hilo. Basi Yugali akiwa amekamilisha adhma yake, lakini Ali ndugu yangu ana mawazo kweli kweli, yani anashindwa kuamini hili. Siku zote alikuwa hataki kuingia kwenye mapenzi, leo hii ameingia, alafu mambo yanaenda shagala bagala, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Anavua pete na Sevda pia anaivua ile pete.
Keklik gibi
Naam, kale kamziki kahuzuni, muda wa kububujikwa na machozi ni huu ambao nilikuwa nauzungumzia.
doya doya
Hakika ilikuwa ni simanzi ya hali ya juu sana. Sevda aliamua aifanye cheni ile pete, aliiweka katikati ya cheni na kuamua kuivaa shingoni. Ali amevua pete, bado hajaamua nini cha kufanya.
Bu karaya
Anaamua kuitupilia mbali
kader
na pete inadumbukia kwenye mtalo huko.
ağlar.
Anaondoka na gari yake. Sevda analia kweli kweli, machozi yanamtoka. Hebu tupate kwanza kaburudani kamziki aka ambako kako na huzuni ndani yake. Tafadhali chunga machozi yako, maana yanaweza yakadondoka hapa.
Alnıma yazılmış
Anasema hatima hii imeandikwa katika uso wangu,
yazı, kader böyle demiş
na hii ndo hatima yangu, nitalia siku zote,
yazı gönüle.
sababu iko ndani ya moyo wangu. Ali rasmi anakitupa kile kitambaa ambacho alikuwa anakitunza siku zote, anakitupa kwenye dustbin kuashiria kwamba it's over, it's over between me and you Sevda.
Geceleri uyku girmez gözüme,
Nashindwa kulala pindi ifikapo usiku.
diken oldu yüzüme. Uyuma dedim, uydun eller sözüne. Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyle imiş, ağlarım bazı gönüle. Sebep.
Basi maisha yanakuwa magumu sana kwa Ali, lakini vivyo hivyo kwa Sevda pia. Na hapa ndipo ule msemo wangu unapochukuaga nafasi kwamba siku zote huwa hatukumbuki siku, ila tunakumbuka matendo ambayo tumeyatenda katika siku husika. Huwezi ukakumbuka siku ya Ijumaa, ila utakumbuka matendo ambayo yanatendwa siku ya Ijumaa. Sevda anatambulishwa rasmi mbele ya wazazi wake kwamba wao wamekubaliana na watakuwa mke na mume, na hivi karibuni itafungwa ndoa. Sinani anashangaa, wazazi wanafurahia, lakini Sinani haamini hili kwa sababu anajua ni jinsi gani dada yake jinsi alivyokuwa anampenda Ali. Anaamini there is something behind, na kitu ambacho kimejificha nyuma yake. Wote wanafurahia, lakini Sinani haamini katika upendo huu.
Yazılmış bu
Ali anatia udhu, anataka kwenda kuswali, lakini mawazo yapo kwa Sevda. Sevda anarudi ndani, analia, analia sana, maana ni machungu ya hali ya juu kumpoteza yule mtu ambaye unaamini ndiye faraja ya moyo wako. Basi ilikuwa imepita takribani wiki moja tangu tukio liweze kutokea, na pilot tayari alikuwa amerudi kwenye afya yake, na leo hii rasmi anaingia kwenye ofisi yake. Cha kwanza alikumbuka ile snow globe yake ambayo alikuwa ameiacha takribani wiki nzima, hakuweza kufika hapa.
Hoş geldin pilot.
Anamwambia karibu sana pilot, karibu tena kaka.
Oğlum bir hafta oldu lan.
Imeshapita wiki moja sasa hivi,
Hala bu Mert
lakini bado hatujampata huyo mtu anaitwa Mert Vedat. Kwa nini?
Girdi bir deliğe işte.
Amwambia mtu huyu anajificha kwenye mashimo, yani maisha yake ni kama panya hivi, yani kama vile nge ambaye anajificha chini ya ardhi na
Biliyorsun. Biliyorlar.
Hele oğlum.
anapopata nafasi basi anamdhuru mtu. Anasema mimi nitamtafuta na nitamtembezea sumu huko huko aliko na nitamwangamiza, na kwambia Vedat.
Zehrini içine al.
Meti mwenyewe yuko mtu ambaye anamsumbua pilot.
Pilot mekanına dön.
Akaambia pilot amesharudi katika eneo lake.
Bugün onun o mekandaki son günü olacak.
Amesema leo hii nitaenda kwa Duygu, nitambeba Duygu na mipango yangu yote itakamilika.
Duygu'ya gideceğim. Nesil planını uygulayacağım. Pilot.
Atakuja mwenyewe, najua atapaa, atakuja mahali ambapo nilipo, na hapo ndipo ambapo kitakuwa kifo chake.
Pilot. Öbür taraf.
Basi Meti anaenda moja kwa moja kwa Duygu, anasema sihitaji unifate, hii ni mipango yangu, nitaifanya mwenyewe.
Yok.
Basi leo pilot alikuwa anapitia pitia picha zake za zamani akiwa yeye na ndugu yake Ali.
Allah.
Ambia shukrani, waliweza kuandaliwa chai hapo.
Eyvallah.
Shukrani.
Vedat.
Lakini wakati anaangalia zile picha kuna kitu ambacho alikuwa amehisi.
Gelsene.
Na hebu njoo kwanza Vedat. Vedat ilibidi aende asogee.
Oğlum bu Kurt Bey değil mi lan?
Akaambia hivi sio Mr. Kut kweli huyu? Hebu muangalie vizuri kwanza. Wakiangalia kwa mbali ni yule, ni yeye Mr. Kut. Paparazi yuko pembeni hapa.
Allah.
Anaambia na kwa pia huyu ni yeye. Huyu ni Mr. Kut.
Dostu çıktı Vedat.
Kumbe muda mwingine huwa na marafiki na watu watakatifu eh. Hapa alikuwa anafanya nini?
Demek bizi de o yüzden koruyordu bu.
Au alikuwa anatulinda kwa sababu ya hii?
Müştür kesin.
Niye söylemedi ki bize?
Anasema mimi nashindwa kuelewa. Akamkumbuka vizuri Mr. Kut.
Pilottan.
Akakumbuka na lile pigo ambalo alikuwa amepigwa na Mr. Jan. Yaani nusura afe.
Vedat.
Vedat.
Yanındaki adam da boğazıma bir
Sasa huyu mtu alikuwa bado kidogo aweze kuniua.
bunlar ya.
Hivi anataka nini kutoka kwetu? Na kama anatujua kwa nini asemi?
Bu adamlar derin adamlar Vedat.
Kuna jambo hapa Vedat.
Diyorlarsa kesin bildikleri bir şey vardır.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 137 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti the Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Kira. Twende katika sehemu ya 138 kuweza kujua nini zaidi kinaenda kutokea.
Uçurumlar kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman